Lakini hapa niko na vijana wa hamasa. Naona vijana wa hamasa wa jiji la Arusha. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo safi sana.
Kaka uko poa?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa ndugu Leonard.
Ndugu Leonard. Naona bwana uko na vijana. Nini ambacho mnaweza kusema siku ya kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani?
Kwa kweli siku hii imefana sana.
Ehe.
Mwitikio umekuwa mkubwa.
Ndio.
Vijana wamelipokea jambo kama la kwao.
Ndio.
Jambo hili limekuwa kubwa kama sio jambo la wanawake.
Unawaambiaje watu wengine ambao hawajafika hapa kwenye haya mazoezi wanaotuona sasa hivi?
Ndugu zangu wamekosa kitu kikubwa sana siku ya leo. Leo ilikuwa ni siku safi, siku njema. Yaani wamekosa jambo kubwa mno ndugu yangu.
Mgeni rasmi tarehe 8 siku ya wanawake duniani, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Unamzungumziaje mama?
Mama ametisha. Asubiri tu kuona moto wa jiji la Arusha jinsi ambavyo wamepanga kumpokea. Wanamsubiria kwa hamu sana.
Mkuu wa mkoa Christian Paul Makonda
Brother, jamaa huyu ametisha sana.
na ndiye aliyeandaa haya mazoezi haya.
Huyu jamaa ni mbunifu. Huyu jamaa ni mbunifu. Kwenye kitendo cha mbunifu, kwenye kipengele hicho tumpe uthamani wake.
Kwa hiyo Mama Samia mitano.
Tena na tena.
Mama, jiji la Arusha wanakuambia mitano tena. Tuko bado tunaendelea na hii ni Tanzania Leo. Mtazamaji, usikae mbali na sisi. Tuko jijini Arusha. Mambo mengi yanakuja. Kama unavyojua, Arusha ni jiji la kitalii na tutakwenda kukuonyesha kila kitu kinachotokea jijini Arusha kwenye maadhimisho haya ya siku ya mwanamke duniani. Mimi niko na mama bwana. Sasa sijui wewe uko na nani, lakini wote tunasema Mama Samia mitano tena na tena na tena. This is Arusha. My name is Jodiz.
Mama Samia huyo.